Sasa kuna hii category ingine ya wasee wenye wana prefer kufundiwa. What is your take on that? Kuna wale wademu wanapenda kupatiwa pesa, kupatiwa vitu like bila hata okay, kuna ile relationship, eh? Relationship hiyo ni obvious, mtasaidiana 1 2 3. But sasa ile random, like wewe na mimi, we are random people, tumekukatia jana na leo unaniomba 200 ya token. How does that work?
I think au ni watu hupenda vitu zinakuja rahisi kwa maisha. Those are people who don't like to work.
Hapo sasa umeongea kama watu
Hawapendi kuwork. Ni watu wanataka vitu zinakuja easy come easy go.
Easy come easy go. Easy come easy go kumaanisha watu wapendi kuwork ya kitu mzuri. That is why vitu mingi zina fade. A lot of relationships between men and women huwa zina fade sana juu mmoja maybe anataka kitu ingine, mwingine anataka kitu ingine.
Yeah, they just want to benefit. Eh.
Wow.
So it's an exchange.
It's an exchange.
Yeah, it's an exchange.
It's an exchange.
Wewe unipe hii, mimi nikupe hii. Kama unipei,
Kama una pesa uache kuongea.
Kama una pesa, unataka tuongee nini?
Haya, vizuri sana. Sasa kuna hii story ya broke boys. Broke boys wewe unaonaje?
Ati?
Broke boys.
Broke boys.
Broke boys are boys who have no money.
Mi nasemanga if you're broke na unajituma. Unajituma meaning aukai hapo unasema, "Ah, mi sina dona," story naishi hapo. If you wake up kama wewe ni kijana, tuseme tu naturally, because maybe unaweza kuwa tu umetoka from a poor background, hujapata maybe exposure huko nje ya kazi, you're just broke. But if you're looking for something and you're broke while you're looking for something, mi nakupeanga through pass.
Kameramani amesikia hivyo, ana smile, amesikia hivyo akasmile. So yeah, hata mimi nakusupport.